Kizuri cha mfano huo wa biriani na mfano mwingine. Hawa walaji hawa hawana simile, hawana woga, kila mmoja njaa imempanda kichwani, anatumia nafasi aliyokuwa nayo ya ubabe ya nguvu kuweza kuchukua tonge lilokuwa kubwa. Na hivi ndivyo ambavyo Uislamu unaliwa na wababe kila kona, kila mmoja mwenye nguvu na ubabe anakwenda kula kwa Waislamu kwa khairat mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amemimina ndani ya Waislamu. Waislamu Allah kawakirimu mambo mengi, lakini ni ghuthaa, ni dhaifu. Wao ni wengi adadan, wao ni wengi kiuchumi, wao ni wengi kimali, lakini tulichokosa ni kujitambua na kutokuwa weledi wa dini yetu na kutokuelewa nafasi yetu, na huu ndio msiba mkubwa. Mtume anaulizwa na yule sahaba, awa min qillati ya Rasulullah, je, hilo ni kwa sababu tuko wachache? Akasema Mtume, la bal innakum kathir, bali nyinyi ni wengi mno, tena ni wengi sana, wala wao hawawezi. Walakinakum ghuthaa, lakini ni wingi usiokuwa na tija. Ghuthaa, nyinyi ni dhaifu kama mabua, ka ghuthaa sail, kama vile ambavyo karatasi tu ukiiweka katika mto wenye maji unaokwenda kwa kasi, mto ule ukaweka karatasi kama tishu, basi inakwenda, haina uzito wowote. Ndiyo nyie mtajiona mko wengi, mnajaa misikiti, mkifanya mambo yenu makongamano mko wengi, lakini si wengi wa kutisha, kwa sababu ni wengi wa idadi pasina dhamira na weledi wa dini yenu. Haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa anazungumza karne zilizopita, lakini mpaka leo jambo hili ndilo ambalo limetupekecha mpaka kufikia mahala tumeanza kubomoka ngazi za kimataifa mpaka ngazi za kimsikiti, kwa sababu ya kutokuwa na kujitambua na kuitambua hakika ya kila mmoja wetu ndani ya Uislamu wake. Lakini bado Mtume akaendelea akasema, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahaba, na Mwenyezi Mungu ataondosha katika vifua vya maadui zenu hofu. Maadui hawatakuwa na hofu, yani Allah ataondoa hofu, kwa sababu sisi Waislamu ushindi wetu ni maadui kupata hofu. Sasa Mungu ataziondoa hofu kwa maadui, ina maana maadui watajizatiti, maadui watakuwa na ikdam, ushujaa, kwa sababu hofu wameondolewa. Lakini Allah, Mtume anasema wala yakdhifanna fi sudurikum alwahna, Mungu ataingiza katika mioyo yenu udhaifu, mtaingizwa udhaifu, alwahn. Yani wao wataondolewa hofu, alafu sisi utaingizwa wahan. Maswahaba ama sahaba huyu aliyekuwa akimuuliza Mtume akasema, ya Rasulullah, wama alwahn, e Mtume, wahani ni kitu gani? Kwa nakuomba usikilize nini wahani. Akuambia hubu dunya wa karahiyatul mauti. Wahan unaokusudiwa ni mapenzi ya kuipenda dunia na kuchukia kufa. Haya mawili ndio yametufikisha hapa tulipo. Hii nafasi hii tulionayo ni kwa sababu ya wahan. Wahan ni hubu dunia. Imefika mahala kwa kupenda dunia, mtu amfanya rafiki hata adui wa dini, anamweka karibu ambaye anajua kabisa kwamba huyu amekataliwa, sina yoyote katika wanadamu, amekataliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mtu amekataliwa na Mwenyezi Mungu unamfanya rafiki yako. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, enyi mlioamini msiwafanye marafiki wale ambao wako dhidi yenu. Unawajua kabisa kwamba hawa ni dhidi yetu, hawa sio sisi, alafu wewe unawafanya marafiki. Watu wanafanya mikataba paka ya hatari, mikataba paka ya ndani, wanafanya na hawa ambao wako dhidi ya Mwenyezi Mungu na mtume na Uislamu. Min dunikum la yaalunakum khabala, hawa hawaachi kuwafikirieni mabaya. Hata ufanye mkataba wa trilioni, lakini elewa mkataba ule, hata kama unadhani utachukua kwake pesa, mwisho wa siku utaangamia. Hawa ni maadui wa Mwenyezi Mungu, hawaachi kuwa katika sura hii, katika rangi hii, katika utaratibu huu, mpaka Mwenyezi Mungu ulimwengu aumalize. Hatogeuka adui wa Mwenyezi Mungu akawa rafiki, atabakia kuwa adui ila yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtaka.
Na kwa hawa ambao nimewazungumza hapo, Myahudi, ni jambo ambalo la muhali sana kumkuta amekubali, ameitika shahada ya Mwenyezi Mungu na shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ya'alunakum khabala waddu ma, wao mapenzi yao ni nyie kupata matatizo. Qad badat albaghdha'u min afwahihim, khasira zimedhihiri mpaka ndani ya midomo yao, wakisema wanajua hawa si watu wazuri. Wama tukhfi suduruhum akbar, na aliyomo ndani ya vifua vyao ni makubwa zaidi kuliko ya mdomoni. Wewe Myahudi unaweza ukamuona mbaya katika mdomo akisema, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya nafsi yake ni zaidi ya yale anayosema. Huyu kabainishwa na Mwenyezi Mungu. Wewe unamfanya kuwa rafiki, unamkurubisha kwako, unampa habari za Uislamu wako, unafanya naye mikataba katika nchi yako, unamkurubisha katika kuyafanya projekti mbalimbali, mashruati mbalimbali za nchi yako. Wewe Muislamu umetamka shahada mbili, unatarajia nini? Mtu ambaye Mtume anasema ma khala yahudiyun bimuslimin illa hadathat nafsuhu biqatlihi, aja kaa faragha Muislamu na Myahudi wakapanga mambo, ila nafsi ya Myahudi inampa habari, inamwambia uwa huyo, uwa huyo, hata kama mnafanya mikataba ya kumnufaisha yeye, lakini nafsi yake inamwambia mkimaliza hapa asichukue muda huu Muislamu mmalize. Haya yamezungumzwa na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpendwa ndugu yangu, katika hili tumezungumza Mayahudi na Wanaswara ambao ni moja kwa moja, lakini balaa kubwa, balaa kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunusuru, ni kwa sisi wenyewe sasa kuingiza unafiki ndani ya Uislamu, ndani ya dini, ndani za madhhab, ndani ya taasisi. Hilo ndio balaa kubwa, na Mwenyezi Mungu ametahadharisha na watu hawa waliomo ndani yetu, wanapendeza, wanafurahisha, lakini ndio wahamisha habari wakazitoa ndani ya wenzi wao wakazipeleka kwa maadui wa Allah Jalla waala. Na hawa ni watu wa kupigwa vita, hata kama ni baba yako ama ndugu yako au wa kabila lako au wa taasisi yako. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra ala al-iman wa man yatawallahu minkum fa ulaika humudh dhalimun. Enyi ambao mmeamini, msiwafanye mababa zenu wazazi waliowazaeni, na wala msiwafanye ndugu zenu mliozaliwa nao au mliochangia sehemu moja ya wazazi au ndugu zenu katika Uislamu, kwamba hao ni marafiki, ilhali tu kwamba istahabu al-kufra ala al-iman, wamependezwa zaidi na ukafiri kuliko iman. Hao hawafai, hao si wenzenu. Waman yatawallahu minkum, na mwenye kulifanya hilo, dhalimuna, hao ndio madhalimu. Wapendwa ndugu zangu, hapo wamezungumzwa watu nyeti sana. Mzazi, Uislamu unakukataza kumpa wala, kumfanya rafiki mpendwa, ila hali tu baba yako huyu ameridhia zaidi ukafiri kuliko Uislamu. Anachukua habari za Waislamu kuziuza kwa sio kwa Waislamu, huyu hafai. Uislamu unaongoza katika mambo yake ndani ya Qur'ani, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani inaongoza katika yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo hata kama baba ana jambo ambalo analifanya la kufurahisha, lakini madamu tu amekwenda kinyume, huyu baba utaishi naye kwa wema, lakini si mwenzio, kama ambavyo Allah anasema katika sura Luqman, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi naye duniani kwa wema, lakini huyo si mwenzio. Kwa hiyo Uislamu hauna mwenyewe. Uislamu mwenyewe ni yule aliyeshikamana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad, huyo ndio mwenyewe. Hakuna ukabila, hakuna urangi, hakuna uwenyeji. Tukishikamana tukafuata kitabu na sunna, sisi tumeongoka. Wa alla istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, kama mtasimama katika njia, Mungu anasema atakunyeshelezeni maji ya vitamini, mtapata vyakula vya maana, hamtokuwa na dhiki, Hamtokuwa na shida. Hii shida yote unayoiona ya kusalitiana, ya kuwa na dhiki mpaka zimetupanda kichwani, ufika mahala mpaka maimamu tunakosa kauli katika misikiti, mashehe hatuko sawa kwa sababu ya njaa. Anasema Mtume, hubu dunia ni watu kupenda zaidi dunia, wa karahiyatul mauti, na kuchukia kufa, ndio kumesababisha watu kuwa wanyonge. Kila mmoja dunia ni ya kwake, yuko tayari ya dini yaharibike madamu kuna jambo ambalo linaweza likampa maslahi ya dunia yake. Yuko tayari kuwauza nduguze Waislamu kwa thamani ndogo sana ili aweze kuhakikisha maslahi ya tumbo lake na familia yake, bila kuangalia maslahi mapana ya Uislamu na Waislamu. Kufikia watu hubu dunia, kila mmoja amechanganyikiwa. Sheikh anaweza kana anazungumza kwa jazba sana, lakini kuna kitu anakitarajia. Anaweza akasema jambo ambalo laweza likavuruga umma, lakini awe maarufu kwa watu fulani, awe maarufu katika vyombo vya habari, awe maarufu katika jamii, awe maarufu katika serikali, awe maarufu katika siasa. Ajali kwamba jambo hili litaupasua Uislamu katika wigo mpana, mambo yake yanyoke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wangu Waislamu, tukiendeleza khutba yetu hii tukiwa katika kipengele cha mwisho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpa maelezo huyu sahaba aliyeuliza wahani ni kitu gani, alimwambia hubu dunia wa karahiyatul mauti, ni kupenda dunia na kuchukia kufa. Waislamu, kama ingelikuwa dunia ni mahala pazuri, basi dunia ilimuelekea na ilimfuata Mtume Muhammad, na yeye angelikuwa ndio bingwa wa matajiri na ufalme katika dunia hii. Sheikh Jafar Barzanji anasema wa aradatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba, majabali yote ya dunia yalikwenda kwa Mtume Muhammad yakamhitajia kwamba yawe dhahabu, Mtume alikataa. Nani kapata fursa hii? Kwa nini Mtume alikataa? Mtume alijua adunia la tadumu li ahadi, dunia haidumu kwa yote. Hata aishi miaka 100 ataondoka, miaka 200 ataondoka tena akiwa dhalili. Nini apiganie jambo hili aiharibu dunia yake? Mtume hakuathirika na hili jambo. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Sisi kinachotupa tabu ni tunaathirika sana na maisha haya. Kila mmoja anajiona bwana katika eneo lake na umiliki wake ni mdogo sana, lakini anaona kafika, yeye ndio yeye, hana nafasi, hawezi kupatwa na wahsha wahka, dini yake yaharibika, hawezi kuchukua nafasi kukaa kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Watu leo wamefika mahala misikitini wanaingia, imamu anamaliza kusalisha ama anamaliza kutoa hutuba, ndio mtu aingie ili aweze kuchukua machache aondoke, na hayo pia hayamweki katika hali ya utulivu, kwa sababu anafikiria kwamba anapoteza, anaharibiwa, anaharibikiwa. Hii ndiyo ilifanya dini yetu ikawa na wahan. Wakiambiwa watu hapa tutoke tukafanye jambo la dini, hawatoki watu, kwa sababu wanaangalia nini wanapata katika hii dini na kitu gani wanapoteza katika dunia yao. Wao wanaona kuja katika dini kwa muda mrefu ni kupoteza dunia yao. Allah subhanahu wa ta'ala atampa kila mmoja kile alichomwandikia. Wanasema warizqu laysa yanqusuhu at-ta'anni wala yazidu fi rizqi al-ana. Al-Imam Shafi'i anasema riziki haileti kwa juhudi, na wala arrizqu laysa yanqusuhu ta'anni, yani riziki haipunguzwi kwamba wewe haukufanya juhudi kwamba riziki sasa itapungua, la, wala yazidu fi rizqi al-ana, wala haizidi riziki kwa tabu ikafika mahala paka ulali wewe, hutoi haki za mke, hutoi haki za watoto, hutoi haki za dini, hutoi haki za ibada. Yani wewe ni wewe na dunia, wewe na dunia, utapata kile kile, na wala haipungui kwa kufanya riziki kwa utaratibu. Wakati wa swala unaojua, wakati wa watoto unaojua, wakati wa mke unaojua, na ukafanya katika utaratibu wa kutafuta riziki ndani ya nyakati zilizobakia, utapata riziki yako ikiwa ghairu manqus, haijapungua hata kidogo. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, katika upande huu imefika mahala tumesahau nafasi yetu kwamba sisi ni umma wenye kuongoza, kwa sababu utaongoza mtu mwenye dhaifu. Unapotakiwa kuongoza, unatakiwa uwe na nguvu ya kuwaongoza watu. Hata ndani ya nyumba, baba lazima ajitambue kwa yeye ni baba, na lazima awe na nguvu katika nyumba yake, ndio anaweza kumuongoza mtoto akamuongoza mke.
Vinginevyo atakuwa baba boya, hana msaada wowote, yanaharibika, anaangalia, ana hofu, ameweka hofu zaidi mbele, afu shujaa kauweka nyuma. Haiwezi nyumba hii ikawa imeongoka. Lazima ajitambue baba huyu. Na kama ni shekhe, ujitambue kwa wewe ni shekhe. Ukisimama toa maneno ya Mungu, usimhofu mtu, mhofu Allah jalla waala, wewe utakuwa ndio shekhe. Na kama ni kiongozi katika nyanja yoyote, ima kwenye serikali ama kiongozi mkuu wa Waislamu, lazima uwapeleke watu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Hivi ndivyo ambavyo anajitambua mtu katika nafasi aliyokuwa nayo. Lakini sisi tumekuwa ni watu ambao twarithi na kuiga vigezo sio vya Mtume Muhammad, vigezo vya Mayahudi na watu wa Magharibi. Anasema Mtume Muhammad, la yazalu nasu yataakharuna hata yuakhirahumullah, hawataacha watu kujirejesha nyuma mpaka Mungu atawasukuma huko huko. Ndio maana tumesukumwa katika nafasi ambayo si yetu, tunahangaika, tunadhalilika, hatujielewi, tunalalamika kila siku, twadhulumiwa kila siku, twaonewa. Lakini iko nafasi yetu kubwa ya kuweza sisi kuonekana twawaonea watu, lakini desturi ya Uislamu si kuonea watu, bali tunawaongoza watu. Hiyo nafasi tumepoteza na hatuwezi kuileta mpaka turudi katika kamba, tuiache dunia, tuione dunia ni mahala tu pa sisi kuchuma ili tukafaidi akhera. Ad-dunya mazra'atu lil akhirah, dunia ni shamba la akhera. Anasema Mtume Muhammad, da'i dunya li ahliha, da'i dunya li ahliha, da'i dunya li ahliha, waachie dunia wenyewe. Kuna watu wanataka hii dunia, hawahofu wao, halali wamechukua ama haramu, hawana, hawajui wao, hawatenganishi. Kila kinachoingia maasalam, hakijalishi kwamba hicho ni cha haramu ama cha halamu au cha halali. Mtume anasema waachie wenyewe, innahu man akhadha min ad-dunya fawqa ma yakfihi, si jinginelo mwenye kuchukua kunako dunia zaidi ya kile ambacho chamtosheleza, yani anachukua ziada. Akhadha hatfahu wa huwa la yash'ur, amechukua kifo hali ya kuwa hatambui. Unatembea na jambia, unatembea na bastola umejiwekea hapa. Ukichukua dunia zaidi ya kile ambacho wewe hujakadiriwa, lazima utakwenda uibe, utakwenda kula riba, utakwenda kudhulumu, utavamia watu, utafanya vitu vya ajabu ajabu, utakuwa ghashun, mtu unayekula rushwa, mtu wa ghushi. Ibadallah, Mwenyezi Mungu atuweke katika kutambua nafasi yetu kama Waislamu, tuweze kuisimamia dini kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Mwenyezi Mungu alisema, waradhitu lakumul islama dina, nimeridhia Uislamu kwenu kuwa ndiyo dini. Na dini hii Allah akasema, ukienda kutafuta mfumo mwingine utaangamia. Unaweza maangamizo usiyaone haraka, maanake kuna wengine anaweza kajiuliza, mbona anafanya hivi alafu alitokee lolote. Maangamizo ya Mwenyezi Mungu hayaji mara moja, sio uslubu wa Allah huo. Sanastadrijuhum min haythu la yash'urun. Uslubu wa Mwenyezi Mungu ni istidraj, ni kumvuta mtu taratibu, akajiona kama anafanikiwa, kaenda kuchukua riba, anaona anakwenda mara ya pili, anakwenda mara ya tatu, anakwenda mara ya nne, lakini utaangamia tu. Wewe utakwenda, utakwenda, utaangamia tu. Kama sio wewe, wataangamia wajukuu zako, kama si watoto. Tupo Mwenyezi Mungu, inna Allaha yumhil wala yuhmil, Mwenyezi Mungu anatoa imhal, anakusahaulisha uendelee, wala asahau. Beba tu mke wa mtu unachukua leo, kesho, kesho kutwa, unaona raha tu, raha. Mungu asahau. Utakuja uingie katika choo cha kike, utakuja uingie nguvuni, utakuja utiwe nguvuni. Ndugu zangu, kama sina hao hao unawafanyia, utafanyiwa na Allah jalla waala. Mtume anasema azani yuzna walau bihitani darihi, mzinifu atamzinia watu hata nyuma ya ukuta wa nyumba yake. Maneno ya Mtume Muhammad. Azina dainun, zina ni deni, kama haitolipizwa kwa huyo mkeo, hata kwa watoto wako. Tumwogope Mwenyezi Mungu na tuelewe kwamba iko siku ambayo tutarudi, tutaulizwa kila kubwa na dogo. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin.